Kusikiliza, tukaweze kutulia, tukakae salama katika neno lake. Amen. Ye Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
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 Nisikilize hilo neno lako, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Nisikilize mtumishi wako, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Yesu, maneno ni mengi ya kusikiliza, nikusikilize wewe, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Mambo ya dunia hayana usalama, nisikilize hapa kwako, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Tupigia makofi ya juu, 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 makofi ya juu. Haya, tusikize muziki sasa. Hey! Kama uko pamoja nasi, piga nduru ya shangwe na vigelegele kwa Yesu wa mwanzilishi. Nikae salama. Yesu nikae salama. Yesu nikae salama. Yesu nikae salama. Yesu nikae salama. Kwa kusikiliza. Yesu nikae salama. Yesu nikae salama.
Yesu akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Jesus said, you'll realize the truth, and the truth will set you free.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi sasa haya ndio maneno ya kushuhudia watu haya.
So these are the things that you should testify to people.
Amen.
Amen.
Sio naye mtu ana shida, shika simu ndio hiyo, piga.
Not that there's a problem, you give out my phone number.
Mshuhudie wewe mwenyewe uliona nini, au mshuhudie ulisikia nini,
Testify to them what you saw, or testify what you heard.
na umshuhudie ajue ya kwamba mashaka yanapata mtu kwa sababu ya dhambi.
Testify them to know. Problems come because of sin.
Ukimkimbilia Bwana Yesu utaombewa, utapata, utaombewa msamaha na Yesu atakuponya.
When you run to Jesus, you'll be prayed for and you'll get. You'll be prayed for forgiveness, and Jesus will heal you.
Wahubiri wako.
Preachers are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anahubiriwa, anashuhudiwa huko, anaambiwa enda ukaone mtumishi huko.
One is testified to, and he was told, you go see Mtumishi.
Sasa hata akiona mhubiri mwingine yote anamuuliza, wewe ndiwe mtumishi?
So when they see any preacher, they ask you, are you the servant of God?
Utaona hata pata kitu.
I knew that they won't get anything.
Umemuongoza vibaya.
You have led them wrongly.
Amen.
Amen.
Umemuongoza vibaya.
You have led them wrongly.
Kinachookoa mwanadamu ni imani yake.
What saves man is their faith.
Hata akaamini wewe ukamuombea, wewe uaminie Yesu ni Bwana, ukamwambia funga macho, na Yesu atafanya kazi.
Even though they believe that you will believe that Jesus is Lord, and you tell them, close your eyes, Jesus will work.
Yesu atafanya kazi.
Jesus will surely work.
Kwani wewe si mwanafunzi wa Bwana Yesu?
Are you not a disciple of Jesus?
Na Yesu anasema aliwapa uwezo wanafunzi wake.
And Jesus said that he gave the...
Sisi sote ni wanafunzi wa Bwana Yesu hapa.
We are all the disciples of Jesus.
Si mliokolewa mkaona ishara? Wewe ni mwanafunzi wa Bwana Yesu.
You are a disciple of Jesus.
Umeshuhudia mtu ameamini, mwambie funga macho, mpatie toba, muombee kwa imani yake, na akiamini Bwana atafanya.
Have you testified one has believed? Tell them to close their eyes and pray repentance. Pray for their faith. And once they believe, the Lord will do it.
Alafu mwambie enda kwa mhubiri ukafundishwe sasa.
And tell them to go to be taught to the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unamuongoza kwa mhubiri akafundishwe, akashauriwe, umwambie hayo niliyokushuhudia sasa si yangu hayo.
So when they go to the preacher, and they will be taught and be guided, tell them that whatever I testified now, they are not mine.
Sasa muongoze kwa mhubiri sasa,
Tell them to go to the preacher
akashauriwe sasa na kufundishwa,
so that they are cancelled.
ili Mungu aokoe watu wake.
So that God saves his people.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio kweli.
And that's the truth.
Amen.
Amen.
Popote pale mlipo msiogope.
Wherever you are, don't fear.